Mke wangu nakupenda sana, oh, nakupenda. Naomba unifichie madhaifu, kwani wewe ndo msili wangu, kwamba mimi dume tupu. Oh, mimi dume tupu.
Umesikia brother?
Nakusikia.
Umesikia maneno ya yule mzee?
Dume tupu, dume tupu.
Baada ya kufika mlangoni nikagonga.
Why? Why?
Hivyo ndio ilivyokuwa dadangu.
Na kama ndo hivyo ndo ilivyokuwa, naomba tu uache. Maana yake anaweza akachukua maamuzi magumu kama hapo kakuacha. Anaweza akachukua maamuzi magumu. Anaweza akaenda hata kukuloga.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Basi naomba ufanye hivyo.
Tutafanyia kazi ushauri wako.
Sawa. Ndo hayo tu.
Basi sawa dadangu, ngoja mimi niingie kijiweni hapa nikaforce hapa.
Ah, poa.
Tujue baadaye utakula nini. Tunajua tena kakako mzoa harakati nyingi.
Sawa kaka.
Mazoea yanatesa, jua nimekuzoea, tangu ulivyoondoka furaha kwangu imepotea. Picha yako, sura yako, kichwani kwangu inajirudia. Upweke unanisumbua, maradhi ya moyo na machozi kwangu ndo furaha, akilini mwangu umetawala. My baby, umeniacha mpweke. My baby, rudi tuwe wote. My baby, usiniache mpweke. My baby, rudi tuwe wote. I love you. I love you.
Kiukweli bwana, maneno yake alivyoniambia yuko sahihi. Unajua, kwa sababu hili swala mimi linaniumiza sana kichwa rafiki yangu. Na vile vile nashukuru sana muda wako kunipeleka kwa yule mzee, kwa sababu yule mzee kaongea kitu ambacho kimeniingia sana akilini. Kwa hiyo mimi nitapanga siku, sawa, nitaenda na
Vipi uko utokako?
Sio kwema sana.
Sio kama kivipi? Kuna nini kichwa?
Wewe acha tu.
Acha nini sasa?
Matatizo kubwa sana limenikuta.
Nilijua tu.
Ulijua nini?
Si nilikwambia mimi. Hayo ndo matokeo ya kuvunja uaminifu kwa yule mtu aliyokuamini.
Wewe dada, nikajua utaongea kitu cha maana. Kumbe wote ndo wale wale.
Shemeji yako kama madai ya mzee alivyosema.
Inabidi ufanye hivyo maana yule mzee anaweza kuwapa ushauri mzuri sana. Ukienda na shemeji mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo kikubwa inabidi ufanye hivyo kusudi mrudi kwenye ndoa yenu kama zamani mlivyokuwa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe twende. Sawa. Mimi nitajua siku gani nitapanga nitakuja na shemeji yako kule.
Basi poa, hamna noma.
Basi poa.
Fresh.
Dadangu, nimekuja Sikiliza wito wako.
Asante sana, nashukuru kunisikiliza wito wangu wa wito wako kuita. Pia samahani sana kwa kukusumbua. Nimekuita hapa sawa, ila nilichokuitia, nimetokea sana kukupenda kakaangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwe na wewe mpenzi wangu.
Ni kweli wewe ni mwanamke mzuri sana, tena una kila sifa ya kupendwa na kila mwanaume, lakini dadangu, upendo wako umeangukia sehemu sio sahihi kabisa, kwa sababu swala la mahusiano kiukweli siko sawa kabisa.
Hapana kakaangu, tatizo sio mimi, tatizo ni moyo wangu. Moyo wangu unaniuma sana. Kingine usinichukulie kama mimi malaya, hapana, ni upendo tu kutoka moyoni. Hata nikijitahidi kujizuia mimi siwezi, ndio maana mpaka nikaamua nikuite hapa. Nisamee kwa hilo pia, naomba unikubalie.
Naomba tu nielewe, pia samahani sana.
Hapana kakaangu, mimi siwezi kwa kweli, siwezi mimi kucontrol moyo wangu, siwezi. Naomba unisaidie kwa hilo.
Okay, sawa, nimekuelewa, tunaweza tukaenda.
Tulipanga mambo mengi kuwa hatuachani, leo iweje umeniacha mashakani?
Be, nipo huku nje.
Hey, shoga yangu ninaombea umenikaa hapa. Yaani nakuta mtoto kwamba uko hapa.
Dada, kuna nini tena?
Ngoja kwanza nikae chini.
Ehe.
Maana ni wa moto, yaani wewe umenikaa hapa. Hivi unajua umenikaa hapa.
Zawadi, hebu usinipe pressure jamani, mtoto wa watu. Hebu basi, hebu kwanza punguza munkali uniambie vizuri. Mama kabla sikuelewelewi. Shida nini udugu?
Hey. Yaani umekaa zako hapa, unachezea tu hiyo simu. Mwanaume wako yupo huko baa.
Sule. We Sule. Unalala nini saa hizi?
Unasemaje?
Kesho kutwa kuna shughuli ya rafiki yangu. Kwa nilikuwa nahitaji pesa ya kijola.
Pesa. Pesa inayobaki nayo ni kidogo sana, ni ya kula tu.
Eti pesa ya kula. Kwa hiyo ina maana hiyo kesho kutwa mimi navaa nini? Mwanamke kama mimi jamani, kweli mtaa mzima wananifahamu.
Sina pesa.
Hebu acha masiala, mume wangu mimi Hamza.
Kwamba unataka kuniambia mimi simjui kabisa shemeji, si ndio? Tena wamekaa zero distance. Si unaelewa vizuri? Zero distance yuko na huyo mwanamke.
Unasema? Yaani umemkuta mwanaume wangu mimi hapa yuko zero distance na mwanamke ba.
Eh, ndio.
Unamaanisha mume wangu Hamza?
Huyo huyo.
Kwa Hamza nimefikia stage ananichiti mimi kweli? Subiri.
Hii pesa ya nini yote hii? Pesa ya nini yote hii?
Sasa mke wangu, hii si ni pesa ya kula. Utakula nini hapa nyumbani?
Nikwambie kitu. Pesa hii naenda kuchukua kijola. Utajua wewe unywe maji, unywe chai, sio shida zangu. Umenielewa?
Sasa mke wangu,
Asa nini?
basi muona pesa yenyewe ni kidogo.
Utajijua wewe. Yaani mimi shughuli nikose kijola? Ah, sio kweli. Alafu
Mke wangu nakupenda sana, oh, nakupenda. Naomba unifichie madhaifu, kwani wewe ndo msili wangu, kwamba mimi dume tupu. Oh, mimi dume tupu.
Sawa. Nimekuja kukupa jibu tu ambalo kidogo kwa upande wako litakufurahisha.
Sawa, nalisikilizia hilo jibu.
Uliniomba kitu, ila leo nakuja kurejeshea mrejesho wa majibu yako.
Ndio.
Toa shaka na toa mawazo kabisa. Kiukweli mimi nimekubaliana kuwa na wewe kimahusiano.
Sema haki ya Mungu.
Serious.
Asante Mungu. Kila siku nilikuwa naomba hilo jibu. Yaani bwana, ngweni ungejua moyo wangu ungekuwa unafunguka ungeuona.
Nimefurahi sana.
I love you.
Nakupenda.
I love you.
Nakupenda.
I love you.
Ukijiona hauna pesa, usiotafuta wanawake wazuri kama sisi. Sijui umenielewa?
Sasa mke wangu.
We, nyamazi wewe vipi?
Ni kweli. Kwa hiyo kuwa na amani.
Hamza. Ni wewe. Na wewe dada umekosa wanaume?
Sema.
Umekosa wanaume na kuuliza. Ina maana uone wanaume wote mpaka uone wanaume wa wapi, si ndio?
Zari. Tulia.
Niache.
Ngoja.
Yaani wewe umekosa wanaume wote mpaka wanaume wangu, si ndio?
Muulize mume wako.
Unasemaje wewe?
Mwacha.
Wewe dada wewe. Hebu niachie.
Dume tupu, dume tupu, mimi sio kosa langu, kosha lako wewe kuninyima haki yangu.